Unaangalia Jitihada TV, Jitihada TV, elimu mifano. Hii ni sehemu ya sita ya simulizi tamu na ya kusisimua inayoitwa Dunga na Madhara ya Uchawi. Jina langu ninaitwa Dr. Hudhud, nambari yangu ya simu ni 0672 930 143. Kabla ya kuianza simulizi yetu hii sehemu ya sita, naomba nitoe angalizo. Sababu zinazopelekea kuchelewesha simulizi zinakuwa ni mbili ama tatu. Sababu ya kwanza inawezekana ni majukumu ya kawaida ya maisha inavyokuwa, lakini najitahidi kuzingatia ratiba. Lakini sababu ya pili, tunatumia mitambo kuhakikisha hili swala linakaa sawasawa. Sometime huwa linachelewa, ni kadari ya Mwenyezi Mungu. Lakini pia siwezi kurejesha simulizi wakati iliyopita imetizamwa na watu ambao hawajafikia kiwango ambacho ninakihitaji. Wakati fulani nahitaji mashabiki wa kutosha wa kunifuatilia. Najua nina kazi kubwa ya kuibadilisha jamii kuamini ya kuwa stori ya Dunga na Madhara ya Uchawi inaweza kuwa nzuri zaidi ya stori ya Ukipendwa na Jini Jiandae na Haya, kwa sababu muda nilipoanza na stori ya Ukipendwa na Jini, naamini walifuata watu wengi sana, zaidi ya watu 10,000 walikuwa wakifuatilia stori ya ile. Nilipokuja kuiachia katika sehemu ya 15, najua wengi hawakupendezwa na hili, wengi waliacha, wengine waliniacha kabisa mimi katika kunifuatilia katika simulizi zangu. Kwa hiyo najikuta napata kazi ya kufuatana na wengine ambao wanakwenda, lakini naomba nisisitize ya kuwa idea ya uandishi wa simulizi inahitaji muda wa kutulia, na kwa sababu inahitaji muda wa kutulia kwa ajili ya kutengeneza ili kila kitu kiwe sawasawa. Mwanzo nilikuwa nikitumia idea ya watu, yaani maana yake ile story iliandaliwa na mtu mwingine, baada ya research na mtu mwingine, mimi nikaomba kuiboresha kwa kuileta kwa Kiswahili katika social networks, lakini baadaye mikataba yetu ilikuja kuvunjika. Kutokana na hilo basi nikaamua ili nifuatane na watu wangu, nijue kwamba na wao wanazidi kupata kile wanachokitaji kutoka katika simulizi, nikaamua kucreate kutoka kwenye my own idea. Sasa hizi story ya Dunga na Madhara ya Uchawi inatoka kwenye idea yangu mimi mwenyewe na taaluma, na kwa shughuli hizi kwa kuwa ninazifahamu vizuri, basi iko hivyo. Hata nateswa na majini pamoja na moyo uliovunjika na zingine nyingi ambazo zinakuja. Naomba nikwambie kitu kimoja, storia hii ya Dunga na Madhara ya Uchawi ni nzuri huko mbele zaidi ya story yote ambayo uliwahi kuisikia. Lakini pia baada ya hapa inakuja story moja na hadithi nyingine tamu baada ya kumaliza Dunga na Madhara ya Uchawi. Story itakayokuja ipo story hatari sana nakuletea, ambayo naamini pia utakwenda kuifurahia. Lakini vile vile kitu kingine hicho, acha nikwambie mwisho wa episode hii ya sita. Tuanze episode ya sita. Tuanze pale ambapo tulipokuwa tumeishia katika sehemu ya tano. Tunakumbuka, kama utakumbuka, sehemu ya tano tuliishia pale ambapo wakati yuko nyumbani Husna mke wake na Dunga, wakati Dunga ametoka kufanya tukio kubwa kabisa ambalo lilopelekea kifo cha mama yake mzazi baada ya kufanya naye machafu kwa lengo la kutimiza moja katika masharti aliyokuwa amepatiwa na ushirikina. Nikwambie kitu kimoja ndugu yangu mpenzi mfuatiliaji, ushirikina una madhara yake. Yes, unaweza kupata faida kubwa sana, lakini baadaye madhara yake huwa ni makubwa. Dunga alifanya tukio la kikatili wakati anarejea nyumbani, tukaonyeshwa nyumbani yuko Husna wakati anaendelea na majukumu yake kawaida. Ghafla jini Ari aliweza kumtokea. Huyu jini Ari aliweza kumtokea, tukumbuke ya kwamba ni jini ambaye alikuwa akiishi katika mwili wa Husna katika kipindi kirefu. Yani Husna alikuwa na jini aitwaye jini Mahaba, ambaye ni huyu jini Ari ambaye alikaa kwa muda mrefu. Baada ya Dunga kuweza kuja kumiliki uchawi, alimfukuza jini huyu na kumfanya Husna kuwa salama, kisha yeye Dunga kumwathiri kwa uchawi wake ili Husna aweze kumpenda. Sasa baada ya Ari kuondoka katika mwili na Dunga ameshafikia kuwa mchawi, leo Ari alirudi akiwa na maneno machache, anahitaji kuzungumza na Husna. Tulishia pale ambapo jini Ari anamwambia Dunga, anamwambia Husna, jini Ari akamwambia Husna, Dunga ni mchawi, tena anashirikiana na majini wenye tabia mbaya. Dunga amekuteka wewe kichawi, na hivi ninavyosema mama yake Dunga hayupo tena duniani kwa sababu ya uchawi wa Dunga. Husna akiwa katahamaki, mara Dunga anaingia baada ya kuwa kaelezewa kila kitu. Maana Ari alichokifanya ni kumwelezea Husna matukio yote kutoka hatua ya mwanzo hadi hatua ya mwisho, lakini yote ni kutokana na kuwa Ari alitokea kumpenda sana Husna. Tunaendelea katika sehemu ya sita. Hii ilikuwa ni mwisho wa sehemu ya tano. Sasa tunaendelea na sehemu ya sita. Dunga alipoingia na kumkuta Husna ameduaa kwa taarifa alizopewa na Jini Ari, lakini kwa bahati mbaya Dunga hakumwona Jini Ari. Ni kwa kuwa Jini Ari alishatoweka mara tu aliposikia Dunga anakuja. Na ukweli ni kuwa Jini Ari alikuwa mbali sana, ila kutokana na uwezo wa majini waliokuwa nao aliweza kuzungumza na Husna hali yeye yupo mbali. Hivyo ndivyo majini wengi huweza kufanya. Yaani jini anaweza kuwa ameingia katika mwili wa mtu, lakini ukweli akawa hayupo katika mwili, yupo sehemu nyingine ya mbali, yawezekana atakuwa ni taifa jingine, lakini kimvuli chake kikamwathiri mtu na kumletea shida na matatizo. Na hivyo ndivyo ambavyo Jini Ari aliweza kufanya kwa Husna. Jini Ari alikuwa mbali, ila kimvuli chake kilikuwa kwa Husna. Hivyo Husna alimuona Ari akiamini ni Ari, lakini kumbe aliona kimvuli cha Ari. Husna aliona kimvuli cha Ari na hakuwa Ari mwenyewe. Hivyo Dunga alipoingia isingelikuwa rahisi kufahamu uwepo wa Ari katika eneo hilo, ila Dunga alihisi tu hali ya tofauti. Lakini kutokana ya kuwa alifahamu majini wengi wangekuwa karibu naye muda wote huo, hilo halikumtisha sana, bali alijaribu kumuuliza Husna kasubiwa na nini, kwani hali aliyomkuta nayo ni kana kwamba alipata taarifa mbaya. Lakini Husna hakutaka kumwambia chochote, hivyo Dunga hakufanikiwa kujua chochote kuhusiana na Ari pamoja na Husna. Muda wa kulala ulifika. Usiku wa manane, Dunga akaota ndoto. Ndoto aliyoiota, akaota amemjia binti mmoja mwenye rangi nyeupe sana, lakini haikuwa sana sana kabisa, ila nyuma yake palikuwa na mabinti wengine watatu. Wao walikuwa wazuri sana, ila rangi zao zilikuwa nyeupe karibia na bluu. Lakini muda muda na muda zilibadilika, zilikuwa rangi zao zinabadilika badilika na kuwa nzuri zaidi, mara nyekundu, mara bluu, mara kijani. Zilibadilika na kuvutia zaidi, na walionekana ni mabinti wazuri kuliko hata huyo binti aliyokuwa mbele yao. Yule binti akamwambia, "Je, unanikumbuka Dunga? Unanifahamu?" Dunga akamwambia, "Hapana, sikufahamu wala sikukumbuki." Yule binti akamwambia, "Jina langu ninaitwa Sumaiya binti Shamhush, ila zamani niliitwa Sikitiko Malkia Mdogo. Wewe ulinikabidhi kwa kiongozi wa majini wa Kamlu miaka mingi iliyopita. Leo nimekuja kukuchukua kwa sababu kuna zawadi kwa ajili yako. Hiyo ni katika ndoto ya Sumaiya. Katika ndoto wakati bado Dunga anaota, lakini alichokuwa kikiota Dunga kilikuwa ni kitu dhahiri kabisa, si kana kwamba alikuwa anaota, bali lilikuwa ni tukio linalotokea kwa wakati huo. Sumaiya akamshika Dunga na kupaa naye. Muda huo Husna alikuwa kalala. Mara jini Ari akaja karibu na kitanda cha Husna na kumwamsha Husna. Husna alipoamka, Ari akamwambia, "Dunga hayupo, kesha chukuliwa na majini, kasafiri safari ya muda kidogo, hivyo na mimi nimekuja kuchukua nikakupe siri za mume wako." Husna alijaribu kubisha, lakini alipoangalia upande wa kulia kwake kitandani mwake, ni kweli Dunga hakuwepo. Alijiuliza amekwenda wapi na mlango ungali umefungwa na hakusikia chochote. Aliamini maneno ya Ari. Wakati anazidi kukataa kubishana na Ari, Ari alimshika kwa nguvu. Mara kikaja kimbunga kikubwa na kuwabeba wakiwa angani kwa kasi ya ajabu. Walikutana na Dunga akiwa na Sumaiya. Wakiwa angani kwa kasi ya ajabu walikutana na Dunga, walikutana na Ari Na Dunga akiwa na Sumaia. Wakiwa angani walikutana na Dunga akiwa na Sumaia, na wao wakiwa na safari, kana kwamba safari yao ilikuwa moja. Lakini Dunga hakumuona Husna kwa sababu walifunikwa na kimbunga. Walipishana kwa kasi ya ajabu na kubwa mno, mara wakafika mahala wakaanza kushuka chini. Palikuwa na pori kubwa. Katikati ya pori palikuwa na mto mkubwa. Mto huo ulikuwa na maji ya rangi ya bluu. Pale wakashuka hadi pembeni ya mto. Lakini kwa upande wa Ari na Husna, wao waliupita ule mto hadi upande wa pili, huku walipokelewa na kikundi cha majini wa Jalwush, walikuwa wamependeza kwa mavazi ya rangi ya bluu. Hapo Ari alitua na Husna, mara akatokea binti mrembo sana, kisha akaja na kumchukua Husna na kumpeleka chumbani. Palikuwa na kitanda cha dhahabu na madini ya thamani kubwa. Wakati huo Husna bado amelewalewa kwa ile hali ya anga kutokana na kusafiri umbali mrefu kwa kasi ya ajabu akiwa angani na Ari. Anaona kila kinachoendelea kwa wakati huo, lakini hakuwa na uwezo wa kusema neno. Basi yule binti akawaita mabinti wengine watatu waliofanana kwa rangi na sura, akawapa amri na kuwaambia, hakikisheni mnampamba sana, mnamtengeneza huyu, mvisheni mavazi mazuri yenye kupendeza, kwa sababu leo ni sherehe yake. Huku kwa upande wa Dunga na Sumaia, wao walikuwa pembezoni mwa mto ule wenye rangi ya bluu. Hapo Sumaia akamwambia Dunga, wewe uliokoa maisha yangu katika kichinjo cha wachawi ukanileta huku. Kama utakumbuka siku ile mimi nilikuwa nakataa kuwa mchawi, sikutaka kuwa mchawi. Baadaye wachawi wale wakanichukua na kuniweka katika kuni wakitaka kunitoa kafara, lakini wewe ulitokea na kuja kunisaidia. Uliponisaidia ukanileta katika ukoo wa majini wa ukoo wa Kamlu, na uliponileta hapa walinikataa, lakini kuhani wa Kamlu akanisaidia na kuja kuniacha hapa mpakani. Huu mto unaoona wa bluu ni mpaka baina ya ukoo wa Kamlu na ukoo wa Jaljalushi. Ila mimi kwa miaka mingi hapa nimezoea, nimeanzisha ufalme wangu. Lakini vile vile nina mzee ambaye ni kama baba yangu, anaishi katika ufalme huu, ambaye yeye ndio alinilea kwa hapa mpakani, na mheshimu kama baba yangu. Yeye ni jini na mimi ni binadamu, lakini amenilea na kunipa mafunzo ya kila aina. Nimekuwa sawasawa na majini, na mimi nimekuwa ni malkia wa ufalme huu. Nimeungana na majini waliotengwa na kupewa adhabu wakatupwa huku. Wako majini kutoka Kamlu ambao hupewa adhabu na kuletwa huku, na majini kutoka Jalwush hupewa adhabu na kuletwa huku. Mimi nimewakusanya na tumetengeneza ufalme wetu. Sasa nina ufalme na ufalme wangu unaitwa Sumayan, na mimi ni malkia wa ufalme wa Sumayan. Dunga akamwambia, hongera, hongera tena kwa kuwa sasa una nguvu zaidi ya zile nilizotaka upewe, zaidi ya zile nilizotaka uwe nazo. Ila nina shauku ya kufahamu ni zawadi gani ambayo umekusudia kunipatia. Sumaia akawaita majini wa kike wawili, akawaambia, mpambeni huyu. Basi haikupita muda, Dunga alikuwa tayari amevishwa mavazi hajawahi yavaa. Harufu ya manukato yake haikuwa na mfano. Hakika Dunga alipendeza sana. Kwa upande wa Husna, yeye muda ulikuwa umepita, alipata nguvu na kujikuta anaweza sasa kuona vizuri kinachoendelea. Alipojitazama katika mwili wake, alikuwa kapambwa zaidi ya mwonekano wa biharusi. Nguo zake zilinakshiwa kwa dhahabu na madini ya thamani. Hakika alipendeza, harufu ya manukato yake ilimvutia sana. Wakati anashangaa, mara yule binti akaja na kumwita, Wahitajika nje. Husna akauliza, hapa ni wapi? Na je, nje ninakwenda kufanya nini? Yule binti akamwambia, hujui hapa ni wapi? Wacha nikufahamishe kwa sababu ni wajibu wangu. Ni muhimu mimi kuweza kufahamisha kwa sababu hakuna mwingine. Wewe ni mgeni na mimi ni mwenyeji wako. Sasa hapa ni ujinini, ni ujinini katika ukoo wa majini wa Jaljalush. Mimi ni mtoto wa pili wa ufalme wa Nakshibandi, ni mtoto wa pili wa mfalme anaitwa Nakshibandi katika ukoo wa Jaljalushi. Na nje unaenda kwenye sherehe ya harusi ya kaka yangu anaitwa Ari ibni Nakshibandi, na wewe ni mke wa kaka yangu, yani mimi ni wifi yako. Jina langu ninaitwa Shemshi binti Nakshibandi. Husna akasema, mume wangu anaitwa Dunga na sijaolewa na huyo kaka yako. Shemshi akamwambia, wewe tunakufahamu muda mrefu sana, ila wewe tu hunifahamu mimi. Kaka yangu alikuwa na kisa kikubwa sana. Basi siku moja alipata nafasi ya kutembelea duniani na ndipo alipokuwa na wewe. Hakufanikiwa kurudi. Baada ya muda alipokuja kurejea, siku nyingi zilipopita, akasema amekutana na binti aliyempenda. Tulipojaribu kumzuia alitoroka na alikaa huko kwa muda miaka 6. Alikuja duniani miaka mingi iliyopita, akawa anaishi katika mwili wako. Baadaye Dunga akamfukuza na uchawi wake. Hata wewe pia tunafahamu wazi ya kuwa hukuwa na mapenzi ya dhati na Dunga, hukumpenda kabisa Dunga, isipokuwa alikufanyia uchawi, ndiyo maana na wewe ukampenda. Ila sasa kwa kanuni zilivyo za hapa kwetu katika ukoo wa Jalush, Ari alipokuleta tu hapa na kukabidhi kwangu, hiyo ilikuwa ni ishara ya kuwa tayari ni ndoa. Maana yake ilikuwa tayari amekwisha kuwa mume wako. Sasa tunaenda kuitambulisha na inabidi ukubali, la sivyo maisha yako yataishia huku na yatakuwa ya hatari. Husna akauliza, je, na kurudi kwangu? Shemsi akamwambia, kwako utarudi tu muda ukifika, itakuwa ni baada ya sherehe zetu kuisha. Na unajua kuwa Dunga alifanya matatizo makubwa huko duniani? Akauliza Husna, matatizo gani? Ngoja nikwambie, hufahamu, tutakufahamisha zaidi. Dunga alikula nyama ya mama yako mzazi, na pia kifo cha mama yake na Dunga kimesababishwa na Dunga mwenyewe. Hivyo kuwa mpole, utayajua yote hayo. Hapo Husna yalianza kumshuka machozi, hasa alipokumbushwa kuhusu mama yake. Shemshi akamtoa Husna nje tayari kwa sherehe. Wakati huo kule kwa upande wa Dunga, yeye baada ya kuvishwa mavazi ya kumpendeza, Sumaya akawaita majini wa Sumayan, kisha akapaza sauti akasema, enyi Sumayan, kwa kipindi sasa ufalme wetu haukuwa na mfalme, kulingana na kuwa mzee ambaye ni baba yangu yeye ni mgonjwa, na alinipa mamlaka mimi ya kutawala ufalme huu, vile vile na kunipa mamlaka kuchagua mfalme anayestahiki, ambaye atastahiki kuwa mume wangu. Mji huu umekuwa na malkia tu, leo nimekuleteni mfalme. Huyu ndiye aliyenileta mimi hapa miaka mingi iliyopita, nami nampa zawadi leo. Kisha akamgeukia Dunga akamwambia, Dunga, zawadi yenyewe ni kuwa wewe Dunga, kuanzia leo utakuwa mume wangu mimi. Kuanzia sasa, akatangaza kwa wengine, kuanzia sasa huyu ni mume wangu na mimi ni mke wake. Yaani yeye ni mfalme na mimi ni malkia. Majini wote wa Sumayan wakapiga makofi, majini wote. Lakini Dunga akageuka na kumtazama Sumaya akasema kumwambia, hivyo unatangaza kitu ambacho akipo akilini kwangu Sumaya?
Sumaya akawaamrisha majini wengine waondoke, maana alitaka kunena neno na kumwambia neno pengine lisilostahiki kusikikwa na majini wengine. Yeye akabaki na Dunga akamwambia, ndiyo, tayari nimeshakuwa, wewe ni mali yangu. Dunga akamwambia, mimi ni mali ya Husna. Hapo Sumaya akakasirika, akamwambia, nadhani umesahau. Akaongea kwa hasira. Wakati huu sura yake ilibadilika na hata Dunga akaona kabisa huyu Sumaya hakuwa tena binadamu. Maisha ya kipindi chote aliyoishi ujinini yalimbadilisha mpaka silka ya maumbile yake. Kisha akamtazama Dunga na kumwambia, nadhani umesahau, hasa umesahau kipindi kile nilitaka kuacha uchawi wakati nikiwa mdogo, wewe ukaja kunichukua na kunileta huku. Wakati nilikubali kufa kuliko kuendelea na uchawi, wewe umelazimisha mimi niendelee kuwa mtu wa ajabu. Sasa nasema kama hujafiki ninachokisema, tutakuwa maadui. Dunga akamwambia Husna, Dunga akamwambia Sumaya, Husna ndiyo chaguo langu, nimefanya mengi ili nimpate yeye. Sumaya akamshika mkono na kuruka naye hadi juu kabisa. Alitaka kumwonyesha jambo. Alipofika juu akawa anaangalia chini katika upande wa kushoto, kisha akamwambia, tizama, angalia mbele ya macho yako chini kabisa katika mahala alipomwashiria. Alipotizama vizuri, muda huo aliwaona vizuri majini wa ukoo wa Jalwush wakiwa katika sherehe, na katikati yao alimuona vizuri Husna ambaye ni mke wake. Dunga alishangaa sana, Husna kafata nini pale? Palikuwa tayari katika kiongozi mmoja akawa anatangaza katika ule ukoo wa Jaljalush, na sauti ilisikika vizuri kwa Dunga. Kiongozi alisema, jamani, kuanzia sasa huyu ni ndugu yetu, huyu ni ndugu yetu, ni mke wa Ari. Ndoa imepita na sherehe ya kula na kunywa inapita. Kwa hivyo tunatangaza kuanzia leo, huyu binti ni ndugu yetu hapa, atapatiwa jina litakalowiana na sisi na pia ataishi maisha kama ya sisi, baada ya mume wake kusema ataishi wapi. Lakini ndugu yetu ambaye ni Ari amechagua mke kutoka kwa binadamu, tunapaswa kuheshimu kwa sababu ni mtoto wa mfalme. Yote hayo Dunga aliyasikia wakati anawaza afanye nini. Ameshikwa na hasira, tahamaki, anawaza kuhusu mke wake Husna. Mara zikasikika sauti za kelele za ajabu. Walipotizama vizuri, basi wakaona nyuma yao chini karibu na mto kuna jeshi kubwa la majini waliovalia mavazi yatokanayo na miti. Sumaya akasema, tumevamiwa. Sumaya akamshika Dunga akashuka hadi mahala walipo Jalwush, mbele ya Husna, katikati ya sherehe. Kuhani wa Jalwush akamuuliza Sumaya, umefuata nini kwetu? Sumaya akasema, jamani, tumevamiwa na majini pori wa Kamlu. Haraka haraka wakabidi waanze kujiandaa kwa ajili ya vita. Ni kweli mara nyingi sana walikuwa wakivamiwa na ukoo wa Kamlu. Kama unavyofahamu, ukoo wa Kamlu ni majini wachafu wenye tabia mbaya, waliwavamia na kuwaletea madhara makubwa sana. Hivyo basi walikuwa wakishirikiana baina ya ukoo wa Kamlu, ukoo wa Jalwush pamoja na Sumayan kwa ajili ya vita. Haraka haraka wakamchukua Dunga na Husna kwa kuwa wao hawajawahi ona vita ya hapo. Wao wakaingizwa sehemu salama chini ya ardhi na kuachwa huko wakiwa wawili. Sumaya yeye akishirikiana na jeshi la Jaljalwud wakakusanyika kupanga haraka namna ya kuikabili vita hiyo. Husna akiwa na Dunga wamewekwa pamoja. Hapo Dunga akatamani aseme neno kumwambia Husna, lakini ghafla akahisi kuna kitu kimemkaba katika shingo yake asiweze kutamka neno. Huu ni mwisho wa sehemu ya 6 Ya simulizi tamu na ya kusisimua na ya kufundisha ndani yake inayoitwa Dunga na Madhara ya Uchawi. Ninakuomba kama hujafanikiwa kusubscribe chini katika chaneli yako ya Jitihada TV, basi hakikisha una subscribe sasa hivi, kisha bonyeza alama ya kengele. Ninakuomba wewe mfuatiliaji wa simulizi hii, basi kwa kupeana sapota, upendo wako na utamani kuona, hakikisha una like katika video hii, lakini hakikisha pia una comment chini hisia zako dhidi ya simulizi hii. Imekugusa, imekuwa tamu nzuri kwa upande wako ama hujaipenda? Maoni yenu ninayoyapata chini ya video hii yananiwezesha kutambua nini nastahiki kuwaletea na nini hakiwapendezi. Jina langu ninaitwa Dr. Hudhud. Nambari yangu ya simu ni 0672 930 143. Tukutane katika sehemu ya saba ya simulizi tamu na ya kusisimua ya Dunga na Madhara ya Uchawi.